Du, hivi ni kweli?
E bwana, 2020 hapa Mungu amesaidia, tumeona mwaka tunauanza vizuri au vipi bwana? Nafikiri kuna vitu vingi ambavyo wewe tayari umeshaviplani kwenye huu mwaka sasa 2020 uweze kuvifanikisha kama 2019 tulizingua au vipi? Mimi naitwa Motown Sanya, niko Kigoma bwana, na zumuni la mimi kuendelea kuwepo Kigoma na washikaji zangu wamerudi ni kuendelea kufanya vitu vingi sana ndani ya Kigoma. Alafu kuna washikaji zangu wengi sana ambao wamezaliwa Kigoma na mmoja wapo ni Kubwa la Insta. Jamaa kazaliwa hapa Kibirizi. Mimi nikasema ngoja kwanza nije kujua maisha yake ya Kibirizi yapoje, maana vijana wakija mjini wanatuektia sana. Sasa turudi nyumbani, je, yale ya mjini na ya nyumbani ni sawa? Njoo mwanangu kwanza. Inakuwaje?
Motown Sanya, poa poa bro.
Kwa fresh eh?
I'm good. I'm good.
Bwana Kubwa la Insta huyo hapa.
Yeah.
Hivi picha linaanza Kubwa la Insta kwa nini?
Kubwa la Insta ni ubunifu, unajua eh? Ilikuja kama ubunifu baada ya mambo ya social media kidogo kuwa hot town. Lazima ujiongeze, waliniinspire kina balozi wa Insta, sio akina nani, kwa ni balozi, sio akina nani, kwa mimi nitie kubwa la Insta.
Umezaliwa Kigoma na sehemu ambapo umekulia ni hapa ambapo sisi tupo sasa hivi panaitwa Kibirizi. Hapo ulikuwa unafanyaga nini au ndo ulikuwa nyumbani tu mtoto wa mama nini, kula kulala, nenda shule rudi?
Mi bwana Kibirizi kiukweli, Kibirizi ni moja kati ya miji ambayo ni rahisi kuishi kuliko miji mingine yoyote. Hapa kulikuwa kuna shughuli za dagaa, kuna sehemu panaitwa Rasini huku. Ndio kulikuwa kunaongoza watu wanavua dagaa, watu wanaanika kwenye nyavu, zingine zina wanaagiza Ulaya wanafanya. Kwa hiyo sisi tunapokuwa tunaanika pale kwenye box, kwa kuna maboksi ya mbao. Kwa kuna dagaa mle, unaona mnaanika mnaachiwa kidogo. Sasa kidogo mkiachiwa mnaweka kama mko wawili, mna box lingine likija mnashusha. Mnakuwa mko hivi wengi. Mnaanika. Kwa hiyo mkishamaliza zile dagaa zenu sasa nyinyi mnaenda kuziuza sasa.
Okay.
Kwa mkiuza hapo shangaa mnagawana sasa 30, 40 40, 20 20 au 10 10.
Inakuwaje hivi vijana wengi hatupendi kurudi nyumbani tuendeleze maisha huku huku?
Bwana kiukweli mimi katika vitu sivipendi ni hivyo, na mimi mara nyingi huwa kila baada ya miezi 6 lazima nirudi maskani, hata miezi 3 au 4. Nakumbuka mara mwisho nilikuwa na Lavalava hapa tu anafanya issue yake ya Kigoma, na nimekuja tena kwenye issue ya miaka 10 ya Diamond, na hiyo ni baada ya miezi 6. Ndio huwa utaratibu wangu, kila baada ya miezi 6 lazima nije.
Toka uzaliwe uje kumuona baba, si ndio?
Kweli kabisa.
Na mama.
Mama nishe kumuona na nimeishi naye na yeye ndo amenisomesha mpaka mimi sijamuona mama nafikiri kutoka darasa la 3
Umeniambia una miaka mingapi hujamuona mama yako mzazi?
kama 20.
Baba ndo miaka yote, yani kwamba hujai kumuonaga.
Sijawahi kukutana naye, sijawahi kumuona hata siku moja, na sijawahi kuwa na mawasiliano naye, na sijawahi kabisa ni kufikiria kama nitakutana naye.
Anachotaka kujua kwa nini mama yako miaka kama 20 hujaonana naye. Tatizo ni nini yani mpaka hauonani na bi mkubwa wakati yupo?
Mimi mamangu mimi ni mtu ambaye alikuwa anafanya biashara zake, anafanya biashara za vitenge, lakini pia sometimes alikuwa anachukuaga hapa mafuta ya mawese anayapeleka kambini. Kuna makambi ya wakimbizi wale yanaitwa Nyarugusu, Rugufu. Alikuwa anachukua mawese anawapelekea, then wao wanampakolia yale madumu ya zamani yanaandikwa USA ya msaada yale. Sababu wao sometimes wanachoka kula yale mafuta, kwa akipewa mawese wanampa yale mafuta anakuja kuuza. Ndio inakuwa faida yake. Kipindi aliondokaga kabisa. Alivyoondoka mimi nilikuwa naishi na bro wangu anaitwa Musa. Yeye alikuwa na mdogo wangu anaitwa Nyota, alikuwa mgongoni. Alivyoendaga bro hakuwahi kurudi tena. Hata alipokuwa tumepanga, sababu ana chumba chake anakifunga, sisi tuna cha kwetu. Kile chumba kilifungwa mpaka leo, mpaka vitu ikabidi mwenye nyumba aseme sasa mimi vitu siwezi kurudisha sababu ishakuwa muda mwingi. Sisi wenyewe kwanza tukatutoa na kodi imeishi. Umeelewa? Na vitu vikabaki mpaka leo. Nawaza nampataje wazazi wangu, nampataje mama na baba. So nikaanza kumtafuta. Mimi bro nishapanda hadi boti ningeenda Kongo. Najua baba huenda huko ama vitenge mimi itakuwa bwana anijua. Nikaenda sehemu moja panaitwa Uvira, nikakaa Uvira, nikatoka Uvira nikaenda sehemu panaitwa Bukavu. Kote mimi nimetembea bro. Kote nikaenda sehemu hapa panaitwa namtafuta mama hadi kwenye maradio bro.
Ulikuwa unamtafuta bi mkubwa.
Namtafuta mamangu anaitwa fulani bin fulani bin fulani. Na hivyo wengine wanatokea, mwingine anajitokeza, anaweza kama mimi ndugu yangu huyo, unajua zile. Inge hivyo, unaona uongo. So nilivyokaa na nilienda mimi nilipekwa mpaka nilikiserikali kabisa, nilienda mpaka serikali, mimi namtafuta mama yangu, mimi natafuta ndugu yangu. Nikapekwa kwa mzee mmoja kwa hapa Kigoma anaitwa Chokora, ndo alikuwa anahusika na watu kama wageni na nini na nini. Nikaenda kuripoti pale kwa ajili ya kutafuta, nikapandishwa meli bure, nikapekwa Kongo. Sababu nilisema jamani, mimi ni Mkongo, nataka kwenda Kongo kumtafuta mama yangu. Sasa Mpelekeni. Nilipofika kwanza mimi sio Mkongo na ndui na kila kitu nataka kurudi kwetu. Nishamtafuta nimemkosa. Basi ikabidi wanirudishe. Niliporudi nikaanza maisha yangu, nikaanza kuwa bro, mimi nalala kwa kila mtu. Nafika jioni sababu chokorani kwa siwezi. Ile kusema labda nitoke hapa, labda niende kuuza sio niibe vitu vya watu nilikuwa sina, nashindwa. Kwa nilichokuwa nakifanya kila mtu alifanya anahangaika, ikifika usiku tu lazima nigonge hodi nyumba yoyote.
Ulikuwa uwezi, ulikuwa unalala kwa kila mtu.
Mimi naitwa fulani fulani, naomba nilale hapa leo, mimi maisha yangu hivi na hivi na hivi. Wengine wezi, wengine unapata. Lakini sasa zile nyumba nzuri nzuri kwa uwezo kumuomba mtu ukae, ukikaa siku tatu nne unaona tofauti wa kwamba lazima mwanae ni mwanae, wewe sio kama mwanae. Utatumikishwa shughuli zote, utafanyishwa kazi zote na nini na nini bila faida. Nikachagua mimi kuja, nikaona ngoja nitafute sehemu ambayo itakuwa ya kawaida ndo niende nistiki hapo. Nikipata sehemu ya kawaida wananijali vizuri, nitaishi maisha ya amani na naweza nikafami nikatafuta zaidi. Nikahama kutoka kule. Sababu mimi nimezaliwa Ujiji, niko Ujiji Mwanga, wapi, nikatoka kule nikaja Kibirizi. Kibirizi kwa sehemu ambayo wanakaa wakimbizi wengi sana. Warundi wanaingia sana, unajua zile. Afu ndo kuna mambo ya kuvua. Sasa huko kulikuwa mboga ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo ukiwa na buku tu unakula. So buku kipindi kiko 400 unakula. Kwanza nikapiga mchezo zangu za dagaa, nikatoka zangu na buku na vidagaa. Kwa maana nikija hapa nikimpa mama nipata vidagaa hivi. Asante. Hapa ndo unapoona hapa nyewe kwa soa hapa alikuwa anakaa kule juu tena zaidi maisha mabaya. Wakaja wakapata uwanja huu unavyouona. Na huu uwanja naweza nikaa nimechangia hata mara mbili yake kwenye utafutaji wangu, tukapata hapa, wao wakajenga.
Mshua ilikuwaje baba ni? Kwa hiyo baba yeye mwenyewe ndo toka uzaliwa kwamba umjui kabisa wala hujawahi kumuona.
Kiukweli simjui na hata picha sijai kumuona.
Hata picha yake yani kwamba huyu ndo baba yangu.
Sijai kumuona. Lakini vile vile unaona mimi nilikuwa na ndugu ambao nilikuwa naishi nao bro. So nilikuwa naishi nao na ndugu ambao mama kwa hapa Tanzania ninao. Kigoma Ujiji, ambao mimi naitwa Idrisa ndo real name, na Cisco pia ni jina langu. Hilo Cisco ni alinipa baba, sababu babangu mimi alikuwa Mkristo kwa anavyosikia. So nilikuwa na majina mawili, Idrisa upande wa mama, Cisco upande wa baba, na nilistick sana kwenye Ukristo mimi wakati nazaliwa kwenye makuzi. Maana nilikuwa nalelewa hivyo. Mimi nikabadili dini pale pale Ujiji. Nikamwambia bana jina lako Idrisa ndo babu yako. Lakini pale kwa babu nishie kuishi bro. Lakini mpaka mtu anaamua kumove mwanangu akatafute maisha, anakuwa kama si hatukujui, unajua zile maisha kama hayo. So kaja nikahangaika bro, unavyoona mimi naishi town, sina backup ya mtu yoyote nyuma, labda eti imetokea ukafungwa 200,000 atoki. Sina. Kaenda town nikamlilia Diamond. Nikamwambia bro, hapo nimeanza kama fans. Lakini ukikutana na mtu kama yule lazima mlilie shida. Mfano kama rais, mfano unakutana na rais, nafikiri utamu lazima mlilie bwana bro, mimi kuna sehemu fulani sipo. So nikaona Diamond mtu entertainment na yeye ametoka tulipotoka sisi. Tena kwenda yeye akawa zaidi au mimi nikawa zaidi. Nikaona bro mimi nikamlilia. Akaniunganisha na Lamata. Lakini ilimsumbua sana. Akaniunganisha na Lamata ambao ndo anafanya series ya Kapuni. Lamata akanambia bana, akanambia mwambie Lamata mimi ni mdogo wa, mimi wewe ni mdogo wangu na kaka akasema nije kwako. Na ni kweli nikampigia Lamata simu moja tu tukakutana. Akanambia kakao, akanambia nikuweke. Nikamwambia mimi nashukuru sana. Hiyo ndo kazi yangu ya kwanza kubwa kufanya. Na ndo mpaka leo niko humo, sijai kumove kwenye kazi nyingine kubwa yoyote.
Sawa.
Umeelewa? Yes.
Kwa hapa ndio ambapo ulikuwa unaishi kipindi ambacho huku hapa.
Hapa ndo mazingira yetu na huyu ndo bibi yangu ambaye ndo mama yake na huyo mama alionilea. Mama anaitwa Bitabia na huyu ndo mama yake na ndo amenilea mpaka mimi nimefika hapa. So I see.
Bwana, ni story kubwa sana ambayo mimi mwenyewe binafsi siko sijui, ingawa kubwa ni mshikaji wangu sana. Na hapa mimi niko nyumbani. Usilie bwana, usilie, usilie bwana.
Sasa ni nini?
Usilie.
Eh? Ni nini baba? Ni nini kimetokea baba? Niambie wewe basi.
Hamna chochote mama.
Ah, mama.
Ni yani ni furaha, unajua ni muda mrefu pia akiwaona wazazi pia naye anakuwa na faraja. Kwa hiyo ni machozi ya furaha
Ah, mniambie tu mniweke wazi. Kumetokea nini?
kubwa. Mwambie mama.
Niambie baba.
Hamna mama ni
Ni nini baba? Mbona unalia? Wewe umeniaga hapa, umetoka salama. Kuna nini kilichojiri huko?
hamna mama.
Niambie niwaite ndugu zako.
Hamna chochote.
Hamna chochote mama. Sisi tumekuja bwana kubwa alituambia kidogo tuje tutembelee nyumbani, tupajue nyumbani, tuongee pia na wazazi wake ambao wamewalea. Na sisi kama Wasafi Media tukaona ni vizuri pia kuja kuwatembelea kidogo, tukajua jua vitu vingi pia kutoka kwako. Mama, kwanza heshima yako.
Zima lakini uko poa kabisa.
Mzima baba, niko poa, namshukuru Mungu.
Inaonyesha upendi kabisa kumuona Kubwa analia au kumuona anatoa machozi.
Nimeshtuka, alikuwa hapa kala chakula kaondoka salama, kaniaga narudi, naona mnaongea ongea, sikujua kama mko hapo nyuma, niko hapa muda ndo naona mnajitokeza hapo, nikajua wenzake hawa. Sasa nimepatwa na mshtuko kwa kuona analia.
Upendi kabisa ni kumuona.
Na siwezi kuona analia, na akiwa mtu mzima, bima na kwamba kuna neno linamliza limemkela kwenye nafsi.
Bwana, hapa ndo nyumbani ambapo Sisco amekula mpaka hapo unavyomuona, na sasa hivi anafanya mishemishe zake mjini, na huyu ni mzazi wake ambaye ameishi naye kwa muda mrefu sana toka yupo mdogo. Kuna watu ambao wakikuangalia hivi wanaona Kubwa katokea sehemu fulani tu fresh nini wakishua.
Unajua bro, mimi ni mtu fulani ambaye nilikuwa na uwezo kukaa sehemu yote nzuri, lakini unajua unapoamua kujipa, unajua mimi nilikuwa hata ikifika usiku natafuta labda pa kwenda kulala, tafuta nyumba nzuri, naona kama nitafute nyumba nzuri walau nisihangaike kula na hata pa kulala basi pawe pazuri. Lakini kipindi hiko nilikuwa nafikiria sana shule. Mimi nilikuwa napenda sana shule. Alafu nilikuwa na akili sana bro. Sasa ukienda kuna kuta manyanyaso, unajua yani huwezi kukaa.
Acha kulia baba Zai, acha kulia. Ongea, au si binadamu wenzako mnaongea, acha kulia.
Sijui umeona, kwa hiyo unakuta kule inakuwa tabu na nini. Mimi nikaona ngoja lazima nitafute mtu ambaye ana hali kama yangu. Na ni kweli, ina maana wewe akipata ujue bro, mimi naishi na mama kama babangu.
Baba.
Mume wake ni mlemavu, kilema kabisa. Lakini mimi nilichagua hapa. Na mtoto wake anaitwa Masudi, ndo alinileta mimi hapa. Kaja kukaa naye. Hakuwahi kuuliza hata kwamba huyu nani, hajawahi hata kuniuliza. Unavyomwona mimi nimekaa naye zaidi ya miaka 3, hajawahi kuniuliza hivi mama yako yuko wapi? Hivi wewe ni wa wapi? Hivi wewe ni vipi? Mama hakuwahi kabisa.
Ni ndugu yako au ni
Sio ndugu yangu, simfahamu kabisa. Lakini unavyomuona ndo mtu ambaye mimi naweza nikasema ndo tegemezi kwenye maisha yangu. Yeye na mume wake ambaye wote ni babangu na ni mama yangu. Na watoto wakubwa tu wa kike wapo. Tulikuwa nao hapa muda sio mrefu wameondoka. Na kila unapoona mimi nasema natoka Dar na kuja Kigoma na kuja hapa. Sijai kulala hoteli, nimelala hoteli nafikiri nilivyokuja juzi. Ni lazima wanatoka, hata nilivyokuja na vava muulize nilikuwa nakuja kulala mimi chumba changu hicho hapo. Unavyokiona nakuja nalala hapa hapa. Sijai kuwa na ustaa huo kwenye maisha yangu. Kwa hiyo mimi naambia tu Tanzania, unajua unaweza kumuona mtu kwenye mtandao na nini. Unajua jinsi gani mimi bro, mimi natumia sana akili kwenye kutafuta sana maisha yangu. Sababu sina, mimi unavyoona sijai kumfanyia, mimi sijai kuajiriwa kwenye maisha yangu. Na ni jambo ambalo sijai kulikubali kabisa, sijai kuajiriwa mimi. Mimi bro napata hela yangu mwenyewe naitafuta. Sijui hata natoka wapi, mambo tu Mwenyezi Mungu. Unavyoona mimi katika watu ambao hawaingizi kipato kikubwa, mimi naweza nikaa namba 1. Mimi napata hela na ikizi mahitaji ambayo ni ya muda huo. Lakini ninavyotumia ni kwamba mimi nathamini sana kwenye kujibrand, naamini ipo siku na nikapata hela nzuri kutokana na brand yangu, nikafanya kitu kikubwa. Nikafanya kitu kikubwa na kikaja kikaenda. Leo hii kwa hapa padogo sana nilipofika. Sasa mimi sijafika hata nusu ya ndoto zangu. Lakini robo nilopata leo hii, labda nikisema napata hela nafungua duka langu la nguo kubwa, nitauzia watu wengi sana, kwa sababu mimi ni mtu ambaye naishi na watu, wasanii wote unawajua wewe. Hivyo unavyoona bado hata maisha yangu ya nyumbani ni ya kawaida, kitu ambacho huwezi kuamini. Hata nyumbani kule napoishi mida, niko na watu wengi hawajui kwangu. Zungu ndo anapajua, Zungu Densa peke yake. Nikwambia mpaka leo bwana kubwa na hala chini, huwezi kuamini bro. Yaani nakupa exclusive ambayo mimi nataka niwafundishe watu wajue kabisa kuna watu tunaishi lakini kwa sababu ya yani mtu kufikia malengo pasipo kutumia nguvu, kutokuiba cha mtu, kumdhihaki mwenzio au kugombana gombana na watu.
Umemlea Kubwa muda mrefu sana, na historia ambayo ameniambia kwamba mama yake hajawahi kumuona ni miaka 20. Mimi nataka kujua yani ulikutana naye aje na mpaka ukaamua kumsaidia.
Kubwa huyu au Sisco, unajua ukizaa mtoto wa kiume mmoja au wawili utapata na wengineo. Mimi nilitoka kijijini huko nikafika hapa Kibirizi, tumehamia na mme wangu tukiwa na watoto wenzake. Muda Masudi alimleta Kubwa, mama hodi karibu, sasa umepata mgeni? Nimepata mgeni.
Haya, karibuni. Mtoto alikuwa bado mdogo tu, mdogo, yani hajui nini wala nini, aingilie wapi. Jamani, Masudi nguo alikuwa anavaliana na huyu mwenzake. Haya, mama, mtunze huyu kama mwanao ulivyonizaa mimi Masudi, isabia kuanzia leo na huyu umzae. Kwa kweli mtoto huyu nikamweka kifuani na mume wangu na wadada zake wakubwa wote ninao Kibirizi. Hana tatizo na mtu, hamkorofishi mtu, tumeishi naye vizuri. Mtoto huyu anachokipata kidogo huko aliko lazima anijali kama mama mwanangu. Ndio maana pale nikaona mnakuja analia, nikapata mshtuko. Amefanyaje huko mtaani, mbona hana mambo ya ukorofi? Kaniaga kala chakula hapa. Kwa hiyo mtoto na muda naye mrefu sana, aende wapi, aende wapi? Nyumbani hii hapa baba. Na hali zetu kama mnavyoona za chini. Mtoto akasema, mama, ngoja nijitupe mama yangu, iko siku nitawafanyia kitu kizuri, Mungu atanipa. Na kila napoenda natuaga mpaka nyumbani kwake huko alikopanga, ndugu zake walishafika, dada mkubwa alishafika, ndugu zangu wote yani wazaliwa na mimi. Akiwa mdogo anamuita mama mdogo, akiwa mkubwa wangu mimi anamuita mama mkubwa. Heshima yote tumekaa na huyu mtoto, na labda tutaachanishwa na kifo, sababu ninapopiga simu baba naumwa, yuko mbali, lakini na marafiki humo Mwanga, utawaona watu nisiowafahamu wanakuja kuninyanyua, wananiuguza, bi mkubwa, bi mkubwa, bi mkubwa, kupitia mgongo wa huyu mtoto. Kwa hiyo siwezi nikatamka kwamba ni vipi, ni mtoto, na mtoto aliyompata kampatia mikono yangu.
Katika maongezi yangu mimi na yeye ameniambia upendi kabisa akuite wewe ni mama mlezi.
Hapana.
Kwa nini?
Yani kulingana na mazingira tunakaa, hata siku moja hajatamka hilo. Ni mama, ni mama tu. Kwanza ubishe hodi hapa, wala huwezi ukabainisha eti huyu ni vipi. Wote unawakuta kitu kimoja tu.
Bwana, mimi nipo nyumbani kwa kina kubwa kubwa la Insta, Cisco. Na mi vitu vingi kiukweli narudia tena nilikuwa sijui kuhusiana na Kubwa, na leo mimi nimekuja Kigoma na miaka 10 ya Diamond imenifanya nimekuja huku na nikaona kwa nini sifanye kitu na Kubwa, na nimekutana na kitu ambacho mimi binafsi nilikuwa sikifahamu. Kitu gani ambacho unacho cha kumwambia au kumsisitizia mwanao Kubwa?
Kubwa ninachomsisitizia mwanangu, aangalie maisha yake, asiwi na tamaa, Mungu atamsaidia. Sababu toka mwanzo hana tamaa, hana ukorofi, hana sifa ya wizi. Kama alivyokuta ndugu zake hapa hawana sifa hizo, basi na yeye alichukua mwenendo huo mpaka dakika hii. Kwa hiyo usia wangu baba, angalia, jali muda wako, jali kupata kwako, usijali kuonea tamaa vya watu.
Mama, mimi nashukuru sana.
Asante baba, karibuni.
Nashukuru sana, asante sana.
Nashukuru.
Endelea bwana kuitazama Wasafi TV. Mimi naitwa Mo Town, behind the camera naitwa Chuma TZ. Sijui tuseme nini, la mwaka ndo huu hapa tushauanza. Niko Kigoma bado. Asante sana na kwaheri.
Du, hivi ni kweli?